Mtazamaji wa KTV TZ Online, ni katika wasaa mwingine tena tukijaribu kutafutia majibu ambayo yatakuwa na kina lakini pia yenye tija ya ziada kuhusiana na uwezekano wa kutafuna viwembe, vigae pasi na kuzurika. Moja kati ya tukio kubwa ambalo KTV ilipata kwenda nalo hewani ni moja kati ya waungwana kutoka katika viunga hivi vya Zanzibar aliyetambuka kuwa na uwezo mkubwa wa kutafuna vigae, viwembe na vitu vyenye mithili kama hiyo. This is our beloved artist from Zanzibar. This is what he eats, not fruits. So he has got to show us what he has in here. My job is just very simple, opening it up and giving it to him. Endelea baba. So he can eat this, but he can also eat some piece of glass kind of bottles. And would you please try it again? Hem, jaribu hiyo tuone.
Una uzoefu wa muda gani kwa unatumia kilaji kama hichi unachotumia?
Miaka 10 sasa hivi.
Miaka 10. Na je, labda kuna chupa maalum au vigae maalum ambavyo unavyotumia kwa kula au ni chupa yoyote tu aina ya kigae?
Chupa inayoitwa chupa aina yoyote mimi nakula. Simaanishi chupa ikoje, ndogo, kubwa, nyeupe, nyeusi, si ikoje, mimi nakula chupa yoyote.
KTV imelazimika kufunga safari kuelekea katika eneo la Kidongo Chekundu, eneo ambalo lina hospitali maalum kabisa ambapo watu wenye tafrani za akili huwa wanapata huduma hapa. Tumekuja hapa kuzungumza na moja kati ya wataalamu ambao watakwenda kutujuza inawezekanaje mtu atafune vigae, atafune viwembe, halafu atiameze pasi na kuzurika.
Kitaalamu hasa hamna kwamba mtu ale vigae, ale viwembe, ale misumari, ale vitu vya ajabu ajabu asizurike. Lazima atazurika. Kwa upande wa wagonjwa akili, watu kama hao wanatokezea, wapo ambao wale wana mental retardation, kuna wengine wale wagonjwa ambao wana ni schizophrenia, wagonjwa wa akili, ugonjwa mkubwa wa akili ambao ni schizophrenia, wanaweza katokezea kwamba wakawa wanakula vigae, wanakula misumari, wanakula vitu vya ajabu ajabu, lakini kuzurika kuko. Maana huwezi ukachukua kigae ukakiweka mdomoni usitoke damu. Ukikifikisha tu hapa kigae au kama misumari kitakukwabua, utatoka damu, baadaye unaweza ukapata internal bleeding, baadaye ukapata obstruction na matatizo mengine yakatokezea.
Kwa muamala huo ni moja kati ya vitu hatari sana, lakini watu mithili kama ya huyu Jibab ambao KTV walipata kuonesha tukio lake haswa, yeye anajaribu kutafuna lakini hadhuriki na hatushuhudii hata michubuko mdomoni, ulimini, lakini pia huko ndani. Hili nalo nadhani linawezekana wezekanaje?
Kuna mambo imani ya kishirikina na mazingaombwe, wanaweza kufanya mambo kama hayo. Tunawaona tu watu wanafanya. Wanaweza mtu akalichukua yai akalitia ndani ya chupa ambayo ina mdomo mwembamba na likaingia, au anaweza wakala kitu cha ajabu ajabu tu, mtu akakuonesha hapo anakula msumari, anakula vigae, anakula vitu vingine, wanaweza kula na wala asizurike, lakini hapo tayari zishaingia kwenye imani za kishirikina na mazingaombwe.
Bibi Mwajuma Khatibu Seif hapa akikamilisha mazungumzo na KTV ambayo ilifika kwa miamala ya kutafuta majibu sahihi kabisa. Inawezekanaje mtu kutafuna vigae, viwembe lakini bado asidhurike? Nadhani umepata kuyasikia mengi. Ni tumaini letu kwamba itakuwa ni funzo tosha na kamwe hutaweza kujaribu hiki ambacho Jibab amekifanya unapoendelea kuwa nyumbani. Asante kwa kubaki nasi, shukran kwa kutufuatilia. Tafadhali usisite kuendelea kusubscribe page yetu ambayo ni KTV TZ Online. Mimi ni Simon Charles Kisinza, baki na KTV, hakika hii ni fahari yetu.